Duke, Duke, naomba ujirekebishe kwenye hili swala. Nielewe nakwambia nini, naomba ujirekebishe kwenye hili swala, vinginevyo umeona mbingu ile na hadi chini ndipo tutakapokuwa mimi na wewe.
Kwanza pole, lakini naomba nikushauri mambo haya yote ulionihadisia, unatakiwa uende kwa wazazi wa mume wako ukawaambie kama ulivyoniambia mimi. Yatakapokuwa yamepitiliza, nitachokifanya tutakutana na wakuu wenzangu, mume wako, wewe na wazee wengine wasiokuwa wazazi wenu. Maana yake sio mimi, sio wazazi wako kule upande wa mume wako, ili tukae tuangalie hilo jambo limekaaje. Lakini mwanangu, nikwambie jambo, hizi ndoa usione watu wanakaa miaka 30, 50. Sikiliza nikwambie, nisikilize. Usione watu wanakaa muda mrefu, yako mambo watu wanavumiliana naye anaishia ndani. Unanielewa mwanangu? Usione watu wanakaa muda mrefu ni kwa sababu yapo mambo wanakaa wanavumiliana. Na sisi wanaume tuna changamoto kama mlivyo nyinyi wanawake. Si kwamba namtetea mumeo, hapana, siko huko. Najua mapenzi yanauma, ndoa inauma. Mnaambia fedha zako na unajikusanya mwenyewe, nenda nazitumia kwa kufanya uasherati wake huko, si ndio ulivyoniambia? Umeniambia anakunyanyasa ndani ya nyumba, si ndivyo ulivyoniambia? Umeniambia anakukashifu, si ndio? Kwa kukuita tasa. Si neno zuri hili, si neno zuri. Na haswa mtu mwenye changamoto ya namna hiyo, si neno zuri. Na huyo kwa umri wangu huyu anaelekea mwisho, na yapo mambo huko yanamchanganya. Sasa mimi nikuombe mwanangu, nyanyuka kwa utaratibu mzuri kabisa, sivyo hivyo ulivyonijia mimi. Nenda kwa wazazi wake mume wako ukawaeleze kila kilichokuwa kinatokea kwa utaratibu mzuri. La mwisho nikuombe jambo hili usilitoe nje zaidi ya mimi na kuna mtu mwingine ulimwambia mwanangu? Kuna rafiki yako ulimweleza? Usije ukathubutu kusema maneno haya kwa marafiki zako, sijui vikundi vyenu au kina mama huko, usithubutu kusema. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Hata ukiwa na hasira kiasi gani. Unanielewa? Ehe, na hata dada yako yule Faida mtoto usimwambie. Kwa sababu naye ana mwingi atayatangaza huko. Utakuwa unapata aibu wewe, wa pili mimi baba yako. Unanielewa mwanangu? Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo naomba utumie hekima na busara hiyo, usiyatangaze, futa machozi mwanangu, na usioneshe kwamba una jambo zito. Hakuna kubwa chini ya jua.
Nachokuomba angalia, nachokuomba kitu kimoja Duke. Hebu tuangalie mimi na mama yako. Tuangalie mimi na mama yako. Kwa nini hamfuati mfano? Ili kwa wewe kufuata mfano wangu mimi na mama yako. Angalia tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofikia. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Nafurahi kuwa vurumai kama hizi humu ndani, sio? Za huyu mama Lulu kuja kuleta kesi kila siku hapa, si ndio? Duke. Duke. Naomba ujirekebishe kwenye hili swala. Nielewe nakwambia nini, naomba ujirekebishe kwenye hili swala. Vinginevyo umeona mbingu ile na hadi chini ndipo tutakapokuwa mimi na wewe.
Mami, naomba uwe na subira, fanya uvumilivu. Hilo swala limeshafika hapa nyumbani. Nakupenda sana, wewe ndo mwanangu wa kike, nakutegemea sana mwanangu. Kuwa mvumilivu, limekwisha.
Nini kinachokusumbua mwanangu?
Nini kinachokusumbua? Ulevi utasaidia nini? Mwangalie Mama Lulu jinsi alivyo. Mtazame kwa sura yako jinsi alivyo sasa hivi anafanya nini? Mwangalie. Eh? Hivi sisi wazazi ndio tunavyopenda nyinyi muwe namna hiyo? Eh? Kwa sababu yako. Kwa sababu yako. Mama Lulu.
Baba.
Pole mama, pole sana.
Asante. Asante.
Haya mambo ni mitihani mwanangu. Ni mitihani anatuletea Mwenyezi Mungu na huwezi kuikataa. Unapokufika mtihani kama huo, basi wewe unajitahidi kurekebisha wewe mwenyewe. Ukishindwa ndio kama hivi ulivyokimbilia kwetu. Kweli tumelipokea mama.
Sawa baba.
Lakini mwanangu, nakuomba hii sisi tushalimaliza hili swala. Usilie. Usilie mwanangu, nyamaza, usilie. Usilie. Sisi tutalimaliza hili swala. Umesikia mwanangu? Tutalimaliza hili swala.
Asante baba. Asante mama.
Sawa mwanangu.
Mkombozi Women Foundation,
Uwajibikaji na mafanikio.
Uwajibikaji na mafanikio.
Mkombozi Women Foundation.
Natumaini wote ni wazima. Sijamwona Mama Rehema hapo, Mama Yusta, mna taarifa nao?
Hapana, hatuna taarifa. Yusta wala Mama.
Okay. Basi akijaribika kitu ngoja tuendelee. Kina mama, leo nimekuja na mada mpya. Naombeni mtege masikio na mnisikilize kwa makini. Jamani, tumezoea na tumeshafundishana hapa namna gani ya kufanya biashara ukiwa na mtaji mchache unafanya vipi biashara. Lakini si kufanya biashara tu. Unatakiwa unapofanya biashara ujue jinsi gani ya kutunza fedha. Hiyo pesa ambayo unaitunza kipindi hiki, hujui kesho kitatokea nini. Na ile pesa jinsi unavyoitunza ndio inavyozidi kujizalisha. Mwisho wa siku utapata. Jamani. Kaka, vipi?
Wewe. Ni mara ngapi nakwambia sitaki ujihusishe na wewe na mara. Mara ngapi naongea na wewe? Kwa mimi unanipinga mumeo unachoacha kunitii, unakuja kukutana kwenye vikao vya kufundishana umalaya. Eh? Sasa mbona unisikilize? Na nyinyi malaya, nyinyi kuanzia leo sitaki nione mnakuja kumshauri upumbavu mke wangu. Mkivunja ndoa yangu nyinyi wote nitawaoa. Pumbavu, twende nyumbani.
Jamani, mzuieni, mzuieni.
Wewe baba, wewe baba. Hivi unajielewa? Unadhani hapa ni kilabuni eh? Hii ni sehemu ya maendeleo. Unatoka huko unakuja kufanya fujo hapa sehemu ya maendeleo. Mke wako akirudi nyumbani ana pesa, unaanza kufurahia. Sikiliza nikwambie baba. Tulikuwa tunawataka wanaume kama ninyi. Na wewe utakuwa fundisho kwa wanaume wenzio.
Subutu nikuoneshe.
Piga wewe! Piga!
Simama, simama hapa. Mwachie.
Tunakutetea. Tunakutetea.
Tunakusaidia wewe. Sio kuja kukuzalisha hapa tunapochukua mikopo. Wewe ni mwanamke mwenzetu. Unapozalika ndo tunazalika sisi wanawake wenzio.
Nyamaza, nyamaza Mama Lulu.
Simama, simama, inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka. Inuka.
Mwanamke, wewe ni shujaa.
Mwanamke ambao kwanza hana thamani yoyote kwenye hawezi kujali mume, hawezi kujali chochote. Mwanamke kutwa nzima anaswampa, sijanaelewa akili zake sijui zikoje. Yaani kiukweli mimi katika maisha yangu mwanamke huyu sijui ni mwanamke wa aina gani. Yule mwanamke mjinga kabisa. Yaani mimi anasubutu kuniita mimi mwizi, kuchukua pesa ambayo katafuta yeye, mimi ndo nikae mwizi. Mimi nikitumia hela nani?
Kila siku kuchukua hela za mke wako, si ndio? Mwanamke msalimia mali, si ndio? Unavyochukua hela yake unategemea yule ataishi vipi?
Kofi hiyo.
Eh? Unachukua hela yake, yule mjasiriamali anafanya mali zake kama yeye kama yeye, si ndio? Sasa wewe kuja pale unachukua hela, kweli maendeleo atakuwepo? Wewe mwanaume sio,
Atengewa kwa mama.
wewe mwanaume sio, afu mbaya, sio mtu mzuri.
Kwa mama.
Make wewe upende maendeleo ya mwanamke, si unanielewa?
Utampa yeye kibubu, utampa wewe.
Eh, kwani naye mbona uelewi?
Wala mliga kunipiga.
Si unanielewa?
Utampa wewe ndio kibubu.
Ukimwona mwanamke msaliamali, hujapita msingi wako, jenga mia yako, mwache anguka na maisha yake.
Utampa yeye kibubu. Kidamu natoka.
Upo. Sasa wewe kunywa pombe zako na kuiba hela. Yaani zile unaiba uje kunywa pombe. Kwa yule mwanamke anaishi vipi?
Sote ovu.
Hata kijio cha 6,000 sio kumnunulia.
Unatia ovu.
Kijio cha 6,000 sio kununua. Unapenda kuiba hela tu.
Mama, vipi unamwonaje sasa hivi?
Sasa hivi sio nataka joto mwisho.
Eti.
Oh. Naam.
Asante mama.
Uniogopa. Mimi je?
Alichemka.
Wewe.
Kesho njema. Inuka mwanamke, wewe ni jemedali, usiumbe. Inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka. Usikubali maneno ya kurudisha nyuma, ya kufanya useme basi. Stay strong, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.